Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tumeona namna ambavyo wabunge wamekuwa wakirudi katika majimbo yao kwa ajili ya kuweza kuwashawishi wananchi kuwachagua kwa mara nyingine tena ili kuweza kupata wasaa kuweza kuingia tena madarakani. Sasa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji ambaye ni pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ameweka wazi kuwa ana imani kubwa na kazi inayoifanya katika jimbo lake, huku akiwatoa hofu wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na wananchi wa wilaya ya Ubungo kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Profesa Mkumbo akizungumza katika kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM siku ya Jumatano Oktoba 9, 2024 amesema kuwa changamoto kubwa aliyokutana nayo alipoingia madarakani katika jimbo la Ubungo ilikuwa ni miundombinu, hasa barabara za mitaa, na kwamba juhudi za kutatua changamoto hiyo zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Amesema nilipoingia Ubungo tulikuwa na kilomita 5.2 tu za barabara za lami za mitaa, lakini tunapokwenda mwaka 2024 tutakuwa tumeongeza kilomita 22.4. Hii ni kama kubwa tumeifanya na naamini wananchi wanatuelewa. Hii ni kazi ya CCM, ni kazi ya rais wetu, na kwa kweli tunaenda vizuri. Ameendelea kufafanua kuwa amefanya kazi kubwa katika sekta ya afya, pia akitaja mafanikio kama kujengwa kwa hospitali ya wilaya Kimara Baruti na kuboreshwa kwa vituo vya afya vilivyopo ikiwa ni pamoja na kile cha kata ya Makuburi na kata ya Mabibo ambayo sasa vinatoa huduma za uzazi kwa kina mama. Akizungumza sekta ya elimu, Profesa Mkumbo amesema kuwa serikali imeongeza shule mbili za sekondari kwenye kata zilizo ndani ya jimbo lake na ameendelea kupanua na kukarabati shule za msingi zilizokuwepo. Kwenye huduma ya elimu tumejenga, tumeendelea kuboresha na tumefanya kazi kubwa sana. Hakuna eneo ambalo hatujagusa na naamini mbele ya wananchi tutakuwa na mengi ya kujivunia. Mbali na mafanikio hayo, Profesa Mkumbo alikabiliana na swali kuhusu ushindani kutoka kwa mwanachama wa chama cha upinzani hata ndani ya CCM katika kinyang'anyiro cha ubunge wa mwaka 2025. Ameweka wazi kuwa yeye sio tu mwanasiasa bali ni mtafiti aliyejikita katika kufanya tathmini za kina kuhusu hali ya kisiasa na maendeleo ya jimbo lake. Wakati naingia jimboni mwangu mwaka 2020 nilimshinda Boniface Jacob wa Chadema kwa asilimia 72 na yeye akapata chini ya asilimia 20. Hivyo hakuna kitu kibaya hapa. Nimekaa miaka 5 nikiwa nafanya kazi kwa bidii na kwa kazi tulizofanya nipo imara sana. Ninawakaribisha wote tukashindane mwaka 2025. Katika kuhitimisha mahojiano hayo, Profesa Mkumbo aliwaambia wananchi wa Ubungo kuwa waendelee kuwa na matumaini makubwa na yeye na Chama cha Mapinduzi CCM, kwani kazi aliyoifanya yeye na serikali ni ya kupongezwa na anaamini kuwa wananchi watatambua juhudi hizo wakati wa uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo hicho ndicho ambaye kizungumza Profesa Kitila mara baada ya kuonekana kwamba mwaka 2025 pia atarudi kwa ajili ya kuweza kuomba ridhaa kwa wananchi ili kuweza kuwaongoza kwa mara nyingine. Sasa ni kusomea komenti chache tu hapa za watu ambao wametoa komenti zao kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Profesa Kitila. Mtu anasema kati ya watu watakaoanguka vibaya ni huyu mzee, hata amini macho yake. Mwingine sema idadi ya maprofesa wanakimbilia ubunge, idadi kubwa ya walimu wanakimbilia MC na ubunge, idadi kubwa ya wakulima na wafanyabiashara wanakimbilia ubunge. Hoja dhamira kuwakilisha wananchi au wao na familia zao. Mwingine sema yani hawa viongozi wa mchongo hawawezi kuwaletea wananchi maendeleo yenyewe, na anaweza tu kura na uchaguzi siku 365. Maana yake amekuja hapa duniani kuongoza tu, basi kuongoza kwenyewe kusiwe na tija. Shida za wananchi ni kibao, miaka nenda rudi na bado anataka uongozi. Mwingine anasema kwamba profesa wa huyu ni wahovyo. Mwingine anasema anaendelea kuwa mtetezi wa 2025, tutapanda Atage yai kabisa. Mwingine anasema kwamba CCM mbona mchakato bado, atapoteza sifa hivi karibuni. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kwa Profesa Kitila Mkumbo kuonyesha nia ya kugombea tena ubunge mwaka 2025.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.